Pwani ya Kenya, northeastern areas, lower eastern waliachwa nyuma na saizi ndio wanapokonya pesa tena. Kwa hivyo kimsingi nafikiri kinara wa ODM na nakubaliana na yeye na nafikiri sasa basi namba zetu zitaongezeka zaidi.
Ndio.
Kama anasema kwamba pesa ibakie vile ilikuwa, nafikiri tutaenda kuangusha hii formula kesho.
Ndio. Ndio.
Tukishaiangusha tutumie ile, maanake hakuna lacuna in law. Article 217(7) inasema kwamba kama hakuna resolution nyingine, basi ile formula ambayo iko iendelee kufanya kazi mpaka ile siku formula nyingine itakapopita. Kwa hivyo tunaomba serikali itumie ile formula ambayo iko, na kesho tuangushe ile formula, tulete nyingine ambayo inasema tutumie ile ya kwanza, hii nyingine turegeshe ipigwe msasa. Na ikipigwa msasa ni namna gani? Nakubaliana pia na kuleta ile proposal ya Senator Orengo ya kwamba kuna maeneo yanaleta pesa Kenya kwa consolidated account kama Taita Taveta, Kwale, Kilifi ambao wana utalii na Mombasa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ile pesa pia iwekwe na iwekwe katika parameters ama vigezo vya kugawanya pesa.
Ndio.
Maana ile pesa pia inatoka kwetu. Na kama Taita Taveta tumesumbuliwa na wanyama sana.
Ndio.
Pesa inatoka huko inakuja Nairobi lakini hairudi. Hakuna kigezo cha kusema kwamba nyinyi mmelinda wanyama, kwa hivyo tunawaregeshea pesa kidogo.
Ndio.
La pili, katika kuendelea mbele na huu mjadala, tunataka counties pia zitengeneze pesa yao wenyewe. Ukiangalia kama Taita Taveta, na tumepigana sana, kuna mining Kwale, kuna mining nyingi sana. Zile pesa zinakuja Nairobi lakini hazirudi tena. Ukiuliza swali unaambiwa kwamba hakuna royalty fund account haijafunguliwa. Royalty fund account ingefunguliwa, ile pesa ingerudi Taita Taveta, ni mamilioni ya pesa ambayo labda hata tungehitaji ya national government.
Ndio.
Base Titanium wanachimba madini mengi sana Kwale, lakini ile pesa ikija treasury hairudi.
Ndio.
Wanasema tu hawajafungua revenue fund account.
Ndio.
Hiyo ni njia pia ya kunyanyasa na kuendelea kumarginalize zile areas ambazo ziko already marginalized, na hawa watu wanahitaji huduma. Kwa hivyo pia tunasema kwamba serikali kuu pia iangalie na finance department wapitishe hizo sheria ambazo zitahakikisha kwamba pesa imerudi katika magatuzi. Ukiangalia Wildlife Management Act section 75 inasema ya kwamba 5% ya wale watu ambao wanaishi katika conservation areas, Tsavo Park, Masai Mara and so on, pesa 5% irudi.
Ndio.
Ukienda kuuliza kwa nini hamtupatii pesa yetu 5% ambayo katika Wildlife Management Act section 75, wanasema hatukusanyi pesa ya kutosha. Nimeleta amendment katika Wildlife Management Act ya kusema ya kwamba kama 5% pesa imekusanywa labda ni 1 billion, 5% ni shilingi ngapi? Ni 50 million.
Ndio.
Hiyo pesa iwe kama part of the cost. Ndio running ya conservation area ni pesa nyingi, kurun Tsavo ni pesa nyingi, na mnahitaji msaada wa nje.
Ndio. Ndio.
Kwa nini katika bajeti yenu msiweke ile 5% as a cost, ili tuseme ya kwamba tunahitaji 1 billion, labda tunakusanya 1 billion, tunahitaji 1.5 billion, kwa hivyo tutakopa 1.5 billion, lakini ya Taita Taveta ni 100 million. Kwa hivyo tunasema tutahitaji 1.6 billion, lazima tukusanye yote, ili whether tumekusanya ya kutosha ama ambayo pesa ambayo haitoshi, Taita Taveta ipate yake, Kwale ipate yake, na Kilifi ipate yake, Tana River ipate yake, Makueni ipate yake. Yeah, because inasema 5% of whatever you collect in gate fees, in pay and so on.
Alright. Kuna swala lingine hapa ambalo Mheshimiwa Mwaruma linaleta kizungumkuti pale katika handshake ile kati ya Rais Uhuru na Raila Odinga. Wakati mmoja Mheshimiwa Majority Leader Irungu Kang'ata alisema kwamba ikiwa hii formula haitapita basi huenda ikasambaratisha hata handshake. Wewe kama mwana ODM uone kwamba mnaleta kasheshe pale kwa handshake ambayo ilikuwa imetuliza nchi. Huu ugatuzi unaleta kasheshe kwa handshake?
Yeah, that's a very unfortunate statement ya kwamba tutawatisha kwa sababu sasa hii handshake wao ni kama ndo wanaitaka zaidi. Sisi watu wa Jubilee hatuitaki, wana ODM ndo wanaitaka zaidi. Lakini ukweli wa mambo ni kwamba tukiangalia historia, nafikiri tuna Irungu Kang'ata rafiki yangu mheshimiwa na sahau haraka sana.
Ndio.
Kulikuwa kuna moto sana Kenya. Kulikuwa hakuwezi endelea, tulikuwa tusalimiani kwa Senate.
Ndio.
Lakini baada ya handshake mambo yote yalishuka tu shaa na maendeleo yakaanza.
Ndio. Ndio.
Mheshimiwa Raila Amolo Odinga na Rais Kenyatta walisema tunataka kuleta Kenya pamoja.
Ndio.
Sasa Irungu Kang'ata kusema kwamba tutaki kuleta Kenya pamoja, na ndio mjadala wanajipiga kifua kwamba si tupate pesa wao wakose.
Ndio.
Ni mambo ya kugawanya Kenya. Na hiyo kusema kwamba hataki handshake ni mambo ya kugawanya Kenya.
Ndio.
Maana yake handshake ilikuwa ya kwanza ni kuleta Kenya pamoja, ambayo hii formula yetu na Team Kenya tunasema tulete Kenya pamoja. Handshake ilikuwa ni kupeleka pesa zaidi mashinani, 35% iende mashinani.
Ndio.
Sasa yeye akisema kwamba yeye handshake hatuitaki, ni kama basi hataki haya mambo. Kwa sababu gani? Labda yeye ameona ametosheka, wao walipelekewa maendeleo tayari. Maanake zile areas zilikuwa zinaitwa high productive area, wakapata maendeleo tayari, ndo anaanza intimidation.
Ndio. Ndio.
Lakini haya mambo ya formula na kuleta Kenya pamoja hayawezi pita na intimidation ama kutishana. Ni mambo ya tumesimama wima.
Kwa hivyo mmesimama wima.
Sisi handshake iko vile tunavyojua, na handshake iko, na haya mambo ya formula hayawezi vunja handshake. Lakini watu kama wale ambao labda wamekosa uongozi bora ndio wanaanza kutishiana na watu. Lakini nasema kwamba Kenya ikipasuka mara mbili ndio watu watajua kwamba si vizuri. Lakini sisi Team Kenya tumesema, na kuna viongozi pale ambao wanapata increment kama kina Sakaja na kina Malala, kina
Ndio. Ndio.
Kabaka.
Kabaka.
Ndio.
Nafikiri hao ni viongozi ambao tutawaangalia na Kenya ya kesho, Kenya ya kesho ni watu wanaweza kuwa marais.
Ndio. Ndio.
Maana katiba inasema kwamba we shall have one Kenya.
Ndio.
Kama wako na mawazo kama hayo na kuongoza watu wawe na one Kenya, hawa ni watu ambao wana upeo wa mbali sana, ni watu wanaona mbali sana.
Alright. Neno lako la mwisho, maanake zimetimia saa 2 asubuhi, labda ukiongea na wakazi wa Taita Taveta County na Kenya kwa ujumla, neno lako moja.
Na ukimalizia pia kuhusiana na lile swala tulianza nalo, chama cha PWANI, je, hata baada ya hapa utakuwa mmoja wa wale ambao watakuwa wanaunga mkono kubuniwa chama cha PWANI kuelekea mwaka 2022?
Niseme nijibu la mambo ya swala la chama cha PWANI. Ukiangalia ya kwamba kwa mfano saizi hata katika ugavi wa mamlaka pwani ya Kenya tuko na viongozi wangapi? Labda ni waziri mmoja katika pwani yote, Balala.
Ndio. Ndio.
PS ni mmoja, Dr. Mwakima. Hao wengine wote hakuna.
Ndio. Ndio.
Ni kwa sababu hatuko katika ile meza ya kugawanya mamlaka, ni kwa sababu hatuna chama.
Ndio.
Japo tunaye Hamadi Boga, usimsahau.
Kwa hivyo na PS ni hao ni watatu tu.
Ndio.
Katika kuwa na chama katika negotiating table, mnafika mnakuwa na party leader na mnakuwa katika negotiating table. Tuko na over 28 MPs and that's a parliamentary party.
Ndio.
Kama sote tungekuwa chama kimoja, tungekuwa na parliamentary party. Tukiwa na parliamentary party hata tunapata mgao kutoka kwa serikali. Lakini sasa hivi vile ilivyo tumepasuka. Wakati unapata kama chama cha mashinani, huyu Mheshimiwa Isaac Ruto anaitwa party leader.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu gani? Na kuna wajumbe kama wawili.
Ndio.
Sisi 28 hatuwezi kuja kwa negotiating table. Kina Moses Wetangula, mheshimiwa senator, yeye ni mmoja lakini anaitwa nini? Party leader.
Party leader.
Kwa hivyo kama inawezekana tuwe na chama chetu ili tukuje tukiungana kama na ODM, kama ni Jubilee, tulete mjadala huo, tu form government pamoja, mtaenda pale kama partners.
All right.
Lakini vile ilivyo saizi tunaenda kama tunafanya nini? Tunaenda kudoea.
Okay.
Na la mwisho vile umesema ni kwamba tuombe wananchi wetu tuvumilie Senate, tunafanya hii kazi yetu vizuri na tunataka ugatuzi udumu.
Ndio.
Wale watu wanaotoka katika maeneo ambayo yalikuwa marginalized, pwani ya Kenya, ugatuzi ndio umebadilisha maisha. Na haya mambo ya kusema ya kwamba nyinyi mnafuja pesa na hii pesa tunawapatia haibadilishi maisha yenu, mnajimarginalize nyinyi wenyewe. Lakini nikiuliza, mahali kuna ufisadi mwingi ni wapi? Mahali kuna magavana wamekuwa impeached wengi zaidi ni Kericho, Nyeri, ukiangalia huku Kiambu, ukiangalia huku Kirinyaga, hao ndio wanakuwa impeached zaidi. Kwa hivyo wanakuwa impeached kwa sababu ni wafisadi. Kwa hivyo ufisadi Kenya uko, na tupigane na ufisadi, tuseme kwamba hatuwezi peleka pesa zaidi kwa haya magatuzi kwa sababu wao wana ufisadi. Ufisadi uko Kenya yote. Na kama tungetaka kupigana na ufisadi, tukiamua kupigana na ufisadi, tunaweza. Kwa sababu Mwakideu, wewe nikiona labda umeanza kazi Milele FM na umejenga nyumba labda ya milioni 20.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lazima niangalie payslip yako inaweza kutengeneza milioni 20. Umejenga hii nyumba, kama haiwezekani tunachukua hiyo nyumba.
Ndio.
Lakini Kenya ukweli ni kwamba hatutaki kupigana na ufisadi. Na pesa inapotea nyingi zaidi inapotea kwa ufisadi. Kama tutapigana na ufisadi, tupigane na ufisadi. Lakini kusema kwamba hatupeleki pesa zaidi kwa hii losers counties kwa sababu ya ufisadi, hayo ni mambo ya uongo. Maana ufisadi uko Kenya nzima.
All right. Shukran sana msikilizaji, Mheshimiwa Senator Taita Taveta County.